Na makesi before ya hili shamba, na BBRT ikatuambia kesi yetu inasikizwa February 20th. Hiyo kesi ya BBRT imesema hatufai kusumbuliwa na mtu, hatufai kutishwa, hatufai kuwa evicted. Ndio nashangaa OCS Nyali Police, hii ni ya jana 15th January, amekuja ametuambia lazima tuondoke at 7 a.m. By 7 a.m. we are supposed to be out of here. Hilo ndio swali tunauliza, ni kwa nini? Na by the way, walienda kotini on an ex parte order miscellaneous. Ndo najiuliza, kwani kesi za mashamba zinakwanga na miscellaneous? Ama mtu anaweza enda ex parte kwa kesi ya shamba? Na OCS Nyali Police, kwani umepewa nini? Kwa sababu kuna kesi haswa inaendelea, which means there is nobody who can bring up a miscellaneous issue when there is an actual case, mentioned case on the same issue, on the same matter.
The other biggest issue is that kuna sasa that lady mmesikia akiwa mentioned hapa anatumia the government, anatumia government akisema wao ni Kalenjin and then they can be done, there is nothing that can be done to them. You have to, lazima tutoke.
Sisi tumeshangaa kwa sababu tumekaa hapa kwa miaka mingi, na to make it funny, hao watu jana walikuja masaa ya jioni, wakapeana notice jioni, akisemekana asubuhi wao umevacate, umeacha place yote. Na in the first place huyu mwenye complain hii place ni yake, huyu mama hajaeleza, hata yeye mwenyewe hajatuongelesha, hatujui ni yeye nani, hajatupa breakdown yake, akajieleza yeye ni kama nani na ni vipi plot ni yake kivipi, na documents zake hatujatuonyesha, kwa sababu hii kama ni plot yako si uwizi. Sasa the best thing ufaa ufanye, unajieleza kwanza, usema hii plot ni yangu, documents zangu ndio hizi, lakini sasa mimi nakuwa nataka hivi na hivi. Na sasa kuwa na order mbili, kuna.